Sanywa. Baadhi ya wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam wameunga mkono uamuzi wa Rais Dr. John Pombe Magufuli wa kusitisha shamrashamra za sherehe za kitaifa zilizokuwa zinagharimu mamilioni ya fedha za walipa kodi, badala yake kuagiza fedha hizo zitumike kwa shughuli za maendeleo. Fred Mwanjala anaarifu zaidi.
Leo imeadhimisha miaka 52 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, ambapo kwa mara ya kwanza katika miongo takribani mitano Watanzania wameadhimisha kwa kupumzika bila kuwepo shamra shamra zilizozoeleka ikiwemo gwaride la vikosi vya majeshi ya ulinzi na usalama, halaiki na nyinginezo. Kufuatia kusitishwa kwa shamra shamra za sherehe za muungano mwaka huu, huku maelekezo ya Rais Magufuli yakiwa fedha hizo zielekezwe kwenye ujenzi wa barabara kuelekea uwanja wa ndege jijini Mwanza, baadhi ya wananchi mkoani Dar es Salaam wameeleza kuunga mkono uamuzi huo na kusema una tija kwa taifa.
Na pia mimi ninachotaka kumpongeza Magufuli pamoja na Makonda ambao wao wanasimamia sana sera ya usafi pamoja na maendeleo ambayo yapo katika sehemu ya madawati pia, maana serikali yetu pia ina mapungufu ya madawati.
Mimi kwa kweli naunga mkono kwa 100%. Kama kweli hizo hela ambazo zinaondolewa katika shamra shamra ambazo zinafanyika hazina msingi wowote, hazina mantiki yoyote, lakini hizo hela kama zinatoka huku zinaenda kuwekezwa kwenye sehemu yenye msingi, inasaidia wahanga labda mafuriko na mambo mengine mengi.
Naliunga mkono kwa 100%. Ni jambo zuri, sio baya. Ni jambo zuri, sio baya, kwa sababu kama ameamua kusimamisha hizi sherehe kwamba zisifanyike na hizi pesa ziende kwenye maendeleo ya wananchi, mimi naona sawa kwa 100% kabisa, sina tatizo nayo.
Hii kwa mtazamo kabisa liko sahihi, kwa sababu haiwezekani una mapengo kibao alafu ukaendelea kutumia hela pasipo msingi wowote.
Aprili 4 mwaka huu, Rais Dr. John Pombe Magufuli aliagiza kiasi cha shilingi bilioni 2 zilizokuwa zitumike kwa ajili ya kugharamia vinywaji, vyakula, halaiki, gwaride na burudani mbalimbali na hafla ya usiku katika maadhimisho ya Muungano zitumike kuanzisha upanuzi wa barabara ya Mwanza Airport katika eneo linaloanzia Ghana Quarters. Fred Mwanjala, Dar es Salaam.